Somo linasema akili hekima. Tusome msomaji pale.
Akili hekima. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kwa kawaida kila kilichoko duniani hufanyika kwa akili. Bila akili katika utendaji wa kila jambo patakuwa na vurugu. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 45, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndiyo.
Amen.
Amina. Akili hekima. Wanafunzi wanastahili kuyaelewa maandiko.
Amen.
Usipoyaelewa maandiko hauwezi kumkaribia Mungu unayemtafuta. Hauwezi kumuona Mungu unayemtafuta. Lazima kwanza uyaelewe maandiko.
Amen.
Yanaongelea somo gani, ndipo uweze kumuona Mungu unayemtafuta.
Amen.
Yesu akaona ni vema niwafungue akili zao wapate kuyaelewa maandiko.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Wapate kuyaelewa maandiko.
Amen.
Kumbe maandiko yanakaa ndani ya mtu kwa njia ya akili.
Amen.
Akili inamwezesha mtu kujiendesha mahali popote anakokwenda.
Amen.
Kwa kuwa Mkristo anaongozwa na neno la Mungu, asipolielewa neno ndani yake hawezi kufanikiwa katika mambo ambayo anaendelea kuyatafuta. Hao mambo ambayo anayasikia, hao mambo anayaona, hao mambo ambayo amekutana nayo, hatakuwa na uwezo wa kuyakabili kama hana akili iliyofunuliwa kuelewa yale aliyokutana nayo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makili. Kwa sababu akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu ndiyo inayomsababisha kufanya jambo lolote ambalo liko mbele yake.
Amen. Amen.
Ndiyo inayomfanya kukabiliana na hali halisi ya maisha. Inayomfanya kukabiliana na hali halisi ya dunia.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Kumbe akili na kanisa inatakiwa iwe naelewa kila ambacho imekutana nacho.
Amen.
Umekuja kanisani, umekutana wanahubiri, wanafundisha, lazima akili yako yaitafute maandiko.
Amen.
Yaelewe maandiko.
Amen.
Usipoyaelewa maandiko, hata ukifundishwa, hata ukisomewa, unaona kama kile kitu kinachosomwa kama amekigeuza. Muongeze na Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Unatoka kanisani unaanza kubishana na njia, ili andiko walilolisoma si sawa. Si sawa, kwa sababu akili yako haiwezi kuelewa maandiko. Muongeze tena Yesu makofi. Andiko ni neno la Mungu.
Amen.
Neno linazungumza.
Amen.
Neno linaongea.
Amen.
Neno liko hapa.
Amen.
Kama neno linatakuwa na kuzungumza, linazungumza na akina nani neno? Linaongea na sisi tunaolisikia.
Amen.
Lakini lazima tufunguke akili ili tupate kulielewa neno linazungumza nini katika maisha yetu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Naongeze tena Yesu makofi. Ambalo soma somaji.
Kanisa lazima liwe na watu wenye akili ili kutenda kazi ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 31 hadi 35, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, kuvumbua kazi za olevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutia na kuchora miti, atumike katika kazi ya olevu kila aina.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye atilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Aholiabu mwana wa Ahisamaki kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi Katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na ya mwenye kutia taradha katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi ya welevu.
Ndiyo.
Amen.
Tusome tena Kutoka 31 mstari wa 3. Shika kwenye Biblia pale. Kanisani lazima pawe na watu wenye akili ya kutenda kazi kanisani. Amina, amina. Kanisa lazima liwe na watu wenye akili kutenda kazi kanisani, kuboresha kanisa, kufagia kanisani, kupanda maua, kuweka mipango ndani ya kanisa na kuliongoza kanisa. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana katika Kutoka tunaona Mungu alivyowachagua watu baadhi, naye akawapa akili za moyoni, ya kwamba ndani ya mioyo yao pawe na akili ya kutambua vitu vyote watakavyovitengeneza ndani ya nyumba ya ukuhani, ndani ya nyumba zao, watakavyovitambua ndani ya nchi yao, watakavyovigundua katika nchi yao, Wakaboresha.
Amen. Amen.
Wagundue dhahabu, wagundue vitu mbalimbali, mavazi. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Mungu kuwapa roho ya akili watu hawa, alijua pasipo akili watu hawa wataenda mbali. Vitu vipo wanaviona, lakini akili zao zimefungwa. Akili zao hazipambanui, akili zao hazichambui. Muongeze tena Yesu makofi. Pe Yesu makofi na vigelegele. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amen.
Watu wengi sasa hivi hawatumii akili katika kutenda na katika kusikia na katika ufahamu. Amina, amina.
Amen.
Hawatumii akili, hawatumii hekima. Amina, amina.
Amen.
Hata wanapolisikia neno la Mungu wanaliona kama hadithi fulani ilikuwa inapita, wanaliona kama mambo ambayo yalikuwepo. Amina, amina.
Amen.
Yameshapita. Mungu akiagiza kitu hakipiti, lazima kitimie. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ujeuri wa mwanadamu wa kutokutumia akili yake vizuri na kupenda kupingana na watu, kupingana na wenzake. Amina, amina.
Amen.
Naona tumeletewa sheria, sheria zikatungwa. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Mungu akaweka sheria ya kwamba usiue, usiibe, usizini, usitamani mali ya mwenzako.
Amen. Amen.
Kwa sababu akili zao hawataki kuzitumia kuyatambua maandiko.